Wa tano nafikiri kuwa nitatakiwa niongee mwezi wa tano au wa sita, siku nyingi sana, na sikuambiwa kuwa litakuwa ni somo maalum, nilijua tu ni somo. Kwa hiyo kuwa nimeliandaa katika umaalumu sina uhakika, lakini naamini Roho Mtakatifu ametuandalia kitu. Nimestruggle sana kuwa nasema nini, maanake kichwa cha somo ni fursa za teknolojia, lakini neno sasa ndio sikuelewa. Nilichanganyikiwa kabisa. Nimekaa miezi mitatu sijui naandika nini. Miezi mitatu. Neno linasema ni Wagalatia 6 mstari wa 7, na bado litabaki hilo hilo. Wagalatia 6 mstari wa 7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nilichanganyikiwa. Si havina uhusiano na teknolojia. Yaani sasa nakuja kuongea nini? Fursa za kiteknolojia, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Yaani nilivyolisoma hapo nikaanza kusema hapo ni fursa au tunaongelea hatari? Yaani nilichanganyikiwa kabisa. Kabisa. Kwa hiyo nilikaa muda mrefu sana sijui ninasema nini, mpaka Roho Mtakatifu aliponiambia sentensi hii ni chanya na hasi, inategemea unaisomaje. Basi somo likaisha. Yaani aliponiambia ni chanya na ni hasi, shida yako ni kuwa ulikuwa unasoma hili neno hasi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ulikuwa unaliwaza hili somo kwa unapandaga mabaya tu. Hapo kumbe ni somo tu sahihi. Kwa ni somo sahihi kabisa kwa hili somo, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Teknolojia ni nini? Sasa hapo pana maelezo mengi na marefu. Niseme tu changamoto nyingine ambayo nilipata kwa nakuja kuongea na nyie vipi, kwa sababu fursa za kiteknolojia ni zinawezekana zikawa ni fursa za kiroho, lakini inawezekana zikawa ni mambo ya kimwili kabisa. Kwa sikujua ninafanyaje, lakini ninaamini Roho Mtakatifu atatupa balance ya kuona kote kote. Kwa hiyo teknolojia ni nini? Teknolojia ni utumiaji, utengenezaji wa vifaa vya maarifa, mashine, mbinu, mifumo au njia zitumikazo kutatua tatizo kwa ajili ya kupata ufumbuzi wa jambo fulani. Au kwa kifupi unaweza kusema ni maarifa ya ujuzi wa kisayansi unaotumika katika vitu kama vile zana au mitambo. Kwa teknolojia ni jinsi ya kurahisisha maisha yetu, kutengeneza vitu au mifumo inayotusaidia kurahisisha maisha yetu. Hivyo tu. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu, sio masimu ya ajabu, sio makompyuta. Hapana, ni jinsi tu kila kitu tunachokifanya. Wakati tukiwa tunasoma shule tulifundishwa kuhusu mtu anakaa kule na mwingine anakaa huku, alafu ana balance kitu. Tukafundishwa kwa imetusaidia kutengeneza mashine. Hivyo mwingine ukiona hapo sehemu, ukienda sehemu watu wanazojenga, unaona mtu anafunga kitu alafu anapitisha kamba inaegemea mahali, alafu kuna mtu mwingine kule anakichukua kile kitu kwa urahisi. Hiyo ni teknolojia. Yaani sio mambo makubwa sana, ni vile vitu tunavyovifanya kila siku kutengeneza maisha yetu yawe marahisi. Mtu aliyetengeneza wheelbarrow hakutumia hata hakufikiria hata mambo makubwa, alifikiria kitu gani kitamsaidia kutoa mzigo pointi hii kwenda pointi ile. Hiyo ndio teknolojia, kutusaidia sisi wanadamu kubadilisha maisha yetu yawe kuwa vizuri. Mungu amemuumba mwanadamu akampatia hali ya udadisi na uvumbuzi ndani. Tofauti ya mimi na ng'ombe au mimi na mbwa ni kuwa mimi nimepewa udadisi. Yaani hakuna jinsi mwanadamu ataka amke ale, amalize kula alale, hayupo. Na utajua hicho ukiona vitoto vidogo. Ukiona mtoto ametulia, unapeleka kwa daktari, mtoto wangu anatulia sana, kwa sababu sivyo alivyoumbwa. Mungu hakumuumba mwanadamu kwa vile, amemuumba mwanadamu kuhangaika, kubadilisha, kuvumbua, kugundua. Hakuna ubaya. Ndio maana mtu tunasema usimuite mtoto mtundu, mkorofi. Mtoto wako amechangamka. Yaani yuko kwenye mpango kabisa wa kimungu wa maisha yake. Ukimwona amedumbukiza kidole kwenye socket, anataka ajue nikidumbukiza hapo inakuwaje. Mwanadamu ni mdadisi, tuliumbiwa hivyo na Mungu. Tangu mwanzo mwanadamu aliongezeka na Kuwa kwa kubadilisha maisha yake kwa kuunda vitu. Kwenye hiyo sikuandika, ngoja niwaangalizie. Tangu mwanzo, baada ya bustani ya Eden, ninavyofikiri bustani ya Eden hakukuwa na uvumbuzi sana, sina uhakika, lakini sidhani kama kulikuwa na uvumbuzi sana. Ilikuwa ni kula matunda, nafikiri labda na kulala na kuangalia wanyama wataitwaje, kwa sababu mpaka Nuhu tunafahamu mvua ilikuwa haijanyesha juu ya nchi. Kwa hiyo hapakuwa na kilimo. Kwa kama hapakuwa na kilimo, sidhani kama waligundua jembe. Kwa hiyo nafikiri hakukuwa na chochote. Lakini baada ya hapo, Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 17 tunaona mtu anaitwa Henoko amejenga mji unaitwa mji wa Henoko. Kwa mwanzo kabisa mlango wa 4 mstari wa 17 kuna mtu alijenga mji. Mji. Maana sio nyumba moja, sio nyumba mbili, sio nyumba tatu. Mji ukaitwa Henoko. Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 22 tunasema tunaona watu kule wanasema walikuwa ni wafundi wa kufua vyuma. Hapo ndo mimi ninapogombana na mwalimu wangu wa historia. Kwa kwenye Mwanzo 4:22 kuna mtu anafua chuma alafu unaniambia kuna jinsi sielewi historia ya duniani na Biblia. Kwa hiyo Mwanzo 4 tayari kulikuwa kuna mwanadamu ana uwezo wa kuchukua chuma kutengeneza kifaa. Mwanzo 6 tunamuona Mungu akimwelekeza Nuhu kujenga safina. Nani alishawahi kupata bahati ya kuona replica? Kwa Kiswahili ni nini? Mfanano, replica. Mfanano, eh? Mfanano wa safina ya Nuhu. Yaani kama unajua hatujaenda kuiona kwa macho, lakini ulishai kuiona kwenye TV wakaionyesha mfanano wa safina ya Nuhu. Mama, kaka, wako watu wachache. Ni kubwa. Wamesema wamechukua vipimo vile vile ambavyo Mungu alimpa Nuhu. Hata kama hujaona, mfikirie tembo aliingia mle ndani wawili. Tufanye tu, yani tufanye kwa hujaiona, lakini waliingia tembo hawa wawili kwa uhakika. Alafu waliingia twiga hawa wawili kwa uhakika. Kwa hiyo lazima ilikuwa ni kitu kirefu na kitu kipana, kikubwa sana. Nuhu aliweza kutengeneza. Sasa usiniambie teknolojia ilishuka kutoka mbinguni. Mwanadamu alikuwa tayari na uwezo wa kuvumbua. Kwa tangu mwanzo mwanadamu ni mvumbuzi. Mlango wa 11 wa kitabu cha Mwanzo tunaona mwanadamu anajenga mnara mrefu kwenda mbinguni. Mungu akavuruga lugha, wakasema hamtafanya hivyo tena. Kwa hiyo tunaona kitabu cha Mwanzo kimejaa habari za wanadamu kuvumbua na kubadilisha maisha yao. Yote haikuwa kwa uzuri, lakini tunafahamu kuwa mwanadamu ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeshaelezea kuhusu apandacho mtu ndicho anachokivuna. Nikasema kuwa ilinipa shida hii sentensi kwa sababu inaonekana kama ni kitu hasi kwa masikioni kwa watu wengi, lakini ni kitu ambacho ni chanya. Kile unachokiweka ndicho utakachokipata. Biblia imejaa maelezo mengi, akasema huwezi ukapata zabibu kwenye mti ambao si wa mzabibu, huwezi ukapata maji matamu kwenye kisima kisicho kisahihi. Yaani haiwezekani. Hizo ni sheria za dunia. Kitu kikienda juu lazima kirudi chini. Yaani unachokipanda ndicho utakachokivuna, na inategemea unapanda nini. Hicho utakachokipanda ndicho tutakachokivuna. Basi Roho Mtakatifu atatusaidia kuona ni kwa jinsi gani tunapomaliza hili somo. Na mimi maombi yangu ninayomuomba Mungu ni kuwa nimemwomba Mungu atusaidie tunapoondoka hapa, ili neno lisiishie hapa, litembee na wewe wiki nzima, mwezi mzima. Mwanadamu ana uwezo wa kubadilisha tabia kwa siku 21. Yaani kama ulikuwa huwezi kuamka saa 11, ukasema kuanzia leo nataka niamke saa 11, ukahesabu siku 21 ukiwa unaamka kila siku saa 11, weka alamu ili ikusaidie, maana yake mwili hautaweza. Lakini baada ya siku 21 ikifika saa 11 mwili utashtuka. Kwa mwanadamu ana uwezo wa kubadilisha tabia. Ile msemo unaosema tabia ni kama nini? Ule msemo sio wa kweli. Ule ni msemo wa kibinadamu wa kutafuta sababu ya mtu kubadilika. Maana ingekuwa ni hivyo wokovu ungekuwa una maana, si ndio? Tungekuwa hapa wote tumelewa sahihi, ingekuwa Kuna mtu huko kwa anazini, kwa sababu tunasema mwanadamu habadiliki, lakini sio kweli. Mwanadamu ana uwezo wa kubadilika. Kwa ndani ya siku 21 unaweza kubadilika. Inawezekana ukawa challenged na Roho Mtakatifu leo kuhusu baadhi ya vitu. Natamani kwa siku 21 ujaribu kuvifanya, alafu baada ya siku 21 uone mabadiliko ambayo Mungu atakuwa amefanya kwenye maisha yako na ya watu wengine wanaokuzunguka kupitia teknolojia. Teknolojia na Ukristo. Wanahistoria wengi wanaamini kuwa huduma ya Yesu ilifanyika kwa urahisi kwa sababu ya maendeleo yaliyofanywa na Warumi katika koloni zao. Warumi walijenga barabara nzuri za mawe katika koloni zao kwa ajili ya kurahisisha utawala wao. Ila miundombinu hii ikawa muhimu katika ufanyaji wa huduma za Yesu. Yesu alifanya huduma eneo kubwa la Israeli na mipaka yake katika kipindi cha miaka 3. Kuna watu ambao hawaipendi sana teknolojia. Sasa hata kipindi cha Yesu alikuwepo. Watu wengi wanaamini barabara za eneo la Israeli zilitengenezwa vizuri kipindi cha karibia na kuanza kwa huduma ya Yesu kwa sababu ya utawala wa Kirumi. Kuna msemo unasema kwa Kiingereza, all roads leads to Rome. Barabara zote zinaelekea Rumi. Ilitokea kwenye hali hiyo. Yaani kwa sababu waliamua kutengeneza miundombinu mizuri ya kuwasaidia kufika kwenye koloni na kuondoa vitu kwenye makoloni. Kwa hiyo ikasaidia huduma ya Yesu kutembea kwenda sehemu mbalimbali kuwa rahisi. Pata picha pangekuwa ni vichaka vitupu. Ingekuwa inabidi waangalie kwanza tutoe vichaka ili tupate sehemu za kupita. Hii huduma ingechukua labda miaka labda 10 sasa. Ingebidi Yesu akae duniani miaka kama 10 hivi. Lakini wakaja Warumi wakarahisisha mambo. Kwa hiyo usafiri wa boti, usafiri wa barabara ukawa umerahisishika kwa sababu ya utawala wa Kirumi. Kwa hiyo kwa context hii ni kuwa utawala wa Kirumi haukuwa kitu sahihi, haukuwa kitu kizuri. Wana wa Israeli wote walitaka Yesu Masihi aje ili aondoe kwenye utawala wa Kirumi kwa sababu ulikuwa unawakandamiza. Lakini Mungu akatumia utawala wa Kirumi kuhakikisha ajenda ya kimbingu inafanyika duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Daniel, Daniel mlango wa kwanza, hapo tutabidi tupite tukasome pamoja. Daniel mlango wa kwanza mstari wa kwanza, mstari wa 3 mpaka wa 21, nitasoma kwa kurukaruka. Daniel 1, mistari mingine baada ya hapa nitaomba watu mtanisaidia kuisoma. Daniel 1 mstari wa 3 mpaka wa 21. Hapa ni wana wa Israeli wamepelekwa utumwani. Kama kawaida wanakosa, Mungu anawapeleka utumwani, anawarudisha. Anasema mfalme sasa wameshapelekwa, mfalme sasa anamwambia mtu anaitwa Ashpenazi, mkuu wa watoashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Kwa hiyo wamechukuliwa Waisraeli wakapelekwa nchi ya Wakaldayo. Mfalme anamwambia nichagulie vijana, nichagulie vijana, tena wale vijana wazuri wa nyumba ya kifalme wanaotoka kwenye nyumba za kiungwana. Sasa ukifahamu kidogo kuhusu Waisraeli unafahamu kuwa hao ndio watu waliopata elimu, yani ndio watu sahihi. Anasema tena wasio na mawaa, yani anataka pure breed, watu sahihi. Anasema hao nitafutie, alafu ninachotaka nataka uwape elimu ya Wakaldayo na lugha. Yaani ukimjua Mwisraeli ni kama ametukanwa. Yaani ni kama unamwambia acha kuwa Mwisraeli leo. Unanifundisha nini? Natakiwa nijifunze tu Torati, hiyo tu. Lakini anawataka wale watu ambao hawa ndio walikuwa wanatakiwa waje waendeleze Yerusalemu wakirudi, maanake ndio familia za kifalme. Wao watakapokuwa Wakirudi kule wanatakiwa waende wakaendeleze Israeli. Sasa mtu anayetakiwa akaendeleze Israeli umempeleka kwenye nchi ya utumwa, alafu unaenda kubadilisha elimu yake. Basi katika hao walikuwamo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matoashi akafanya hivi, akawapa majina. Yaani kuwapa elimu haikutosha. Akabadilisha majina. Kama wewe uko kama mimi ambaye upendi jina lako likosewe, mtu akikuita Agata unasema hapana, sio Agata, ni Agape. Kama uko kama mimi, lakini kuna watu hawana shida. Mimi ukiniita Agata nitakucorrect, nitakwambia sio Agata, ni Agape. Sasa ninajali sana kwa kajina kangu. Sasa pata picha, umeondoka, sio tu umeacha tamaduni yako na mambo yako, wameamua kuwabadilisha na majina, wakawaita Daniel Belteshaza, Hanania akamuita Shadraka, Mishaeli akamuita Meshaki na Azaria akamuita Abednego. Kwa hiyo unadhani ni majina ya Kikristo? Sio, ni ya Kikaldayo. Kwa hiyo akawatoa kwenye tamaduni yao na akawabadilisha majina yao, akawaita vitu ambavyo sivyo. Anasema lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa watoashi ampe ruhusa. Baada ya hapo tunasoma anaelezea, anaendelea kueleza kuhusu chakula. Danieli anasema, Biblia inasema Danieli aliazimu moyoni mwake, aliamua. Kumbuka kule kwenye mistari ya kwanza tumesoma kuwa wameambiwa wafundishwe, lakini pia mfalme alitoa chakula chake na divai akasema mwapatie wale kwa kipindi cha miaka 3 kabla hawajaja mbele yangu. Lakini Danieli anaazimu moyoni mwake, sitajitia unajisi. Akimaliza kuazimu moyoni mwake sitajitia unajisi, anamuomba mkuu wa toashi, ninaomba tusile. Mkuu wa toashi akamwambia, mimi namuogopa mfalme ataniua. Akamwambia tujaribu kwa siku 10. Akawajaribu kwa siku 10, akamwambia wewe tupe mtama na maji. Baada ya siku 10 tunafahamu kuwa Daniel na wenzake wakapendeza, wakawa wazuri kuliko wengine. Kwa hiyo mkuu wa toashi akasema basi kama hiyo ndio menu mmekubali, endelea na menu hiyo. Wakaendelea, na baada ya miaka 3, mstari wa 17 anasema basi kwa habari ya hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima ambayo sio ya Kiyahudi. Sio ya Kiyahudi. Mungu ana uwezo wa kukupa elimu na maarifa kwenye mambo ya kigeni. Hana shida. As long as zitatumika kwa utukufu wake. Hana shida. Biblia inasema mlango wa 17 anasema akawapa ujuzi wa elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa toashi aliwaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza, naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana walio kama Daniel na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo akasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyu akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Bwana Yesu asifiwe. Kastori kazuri eh? Sana. Haijalishi. Yaani hii teknolojia ambayo tunaiona inamleta mpinga Kristo, ninaweza nikawa mtaalamu, nikamaliza kuwa mtaalamu, nikawa na hekima, nikawazidi mpaka walioileta, alafu nikaitumia kwa ufalme wa Mungu. Basi hivyo ndio Mungu anavyofanya kazi. Mawenya ndio mambo anayotufanyia. Yaani Mawenya analeta hapa ghafla tunaanza kutumia internet, ndio kazi zake. Hakimbii. Daniel na wenzake hawakufanya maombi ya kuomba warudishwe, ya kufunga na kuomba warudishwe Israeli. Hawakukemea wala kuvunja roho za kukaa kwenye ile nchi. Wala hawakuikemea ile teknolojia. Wala hawakumwambia Yesu rudi upesi. Bali waliomba kibali na ujuzi na maarifa ya kuishi nayo. Danieli alimwomba Mungu akamwambia, Mungu naomba unipe hekima na maarifa ya kuishi hapa. Hawakukemea, hawakusema sasa Mungu turudishie Israeli this moment. Tunatubu turudishe. Labda wangeomba wangerudishwa, lakini sicho walichoomba. Juzi nimeona mtu Kitambaa ameandika, "Oh God, we pray that you come quickly." And I'm like, Jesus. Na mama ameokoka. Na sio kosa, sio kosa. Tutaona hapo mbele kwa nini nayo hiyo ni maombi ambayo inatakiwa tuifikirie. Lakini kwa tunataka Yesu arudi upesi, tunaikimbia teknolojia. Kuna mtu ameshaanza sema kwanza haya intaneti haya yanatokotupeleka Yesu urudi upesi. Wea. Yesu arudi upesi, mimi ndo naanza kulea jamani. Nataka Yesu arudi upesi wea. Nyie mmeshamaliza kulea wengine bado. Nimetoka leo kwenye Kairos, kuna makabila zaidi ya 6,000 duniani hayajasikia neno Yesu. Unataka Yesu arudi haraka kwenda wapi? Mnataka tusimamaje mbinguni? Amesema utasimamishwa na yule ataitwa yule ametokana na yule. Mimi nikifikishwa mbinguni sasa hivi sina aliyetokana na mimi, siwajua kwa ngapi. Mnataka nipate aibu mbinguni? Yesu arudi sasa hivi. Acheni mambo bana. Hakuna Yesu kurudi kwanza, tumalize kazi. Tutafika hapa. Sasa ndio maana mmeleta kijana ubiri. Mkileta kijana ubiri anakataa Yesu kurudi. Hakuna, tunatamani arudi, duniani sio petu. Lakini hatujamaliza kazi. Mimi nikifika mbinguni nitahukumiwa. Kila mtu atatoa hesabu ya kazi yake. Kazi ipi? Mimi ndio maisha yanaanza. Nimefanya kazi ipi? Nimeshahubiri hapa mara ngapi? Leo ni mara ya pili. Leo ni mara ya pili. Na siku nilihubiri sikuita mtu aje aokoke. Nimefanya kazi gani? Maana ile siku nilihubiri niliwatia moyo tu, niliwatia joto ukienda mbinguni. Hamna mtu aliokoka. Leo nitamaliza hapa, hamna mtu ataokoka. I say, kazi yangu itakuwa ni manyasi. Ni lazima niwe serious. Watu waitwe kwa majina yangu huko nyuma, na waliotokana na Agape foleni pale. Sasa wajaitwa bado, mimi ninataka niende mbinguni sasa hivi. Kile walichokifanya hawa vijana na sisi tunaweza kukifanya. Hatuwezi kuyakimbia mabadiliko ya kiteknolojia, lakini tunaweza kuyatumia kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Hatuwezi kukimbia. Siku aliposimama hapa Baba Godwin akatueleza kuhusu digital currencies, zile pesa siku ile alipotueleza hapa, alituambia zinazidi kubadilika. Kuna siku sitakuwa na coin mfukoni wala karatasi, sitakuwa navyo mfukoni. Nikitaka chochote nitabonyeza pahali pahali jinsi fulani, hela zitasambaa. Sasa hivi tunahitaji makusanyo, inawezekana tu akawa anatoa hapa mwenyekiti, tunaona makusanyo pale, mtu anapofanya transaction makusanyo tunayaona hivyo, kwa sababu sina haja ya kuwa na hela ya kushika. Kwa hatuwezi kuyakimbia, lakini tunaweza kuyatumia kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinaweza kutumika kwa ajili ya kukuza ufalme wa mbinguni. Siku moja wakati Yesu anaingia Yerusalemu, watu wakamwambia nyamazisha hawa watu, akawaambia hata mawe yanaweza. Kama mawe yanaweza, hii teknolojia ni kitu gani? We can do everything. Yaani hatuwezi, haiwezekani tukasema Mungu wetu anaweza kufanya kila kitu, lakini kwenye teknolojia tunamwambia ye uje haraka. Anaponya kansa, tumemwona akifanya, si ndio? Humu ndani tumeona akiponya kansa. Tumeona watu walikuwa na mauvimbe ya kichwa humu ndani, walipona, wanatembea, si ndio? Kwa nini teknolojia tutaki Yesu arudi upesi? Kwa nini tusiseme kansa imezidi rudi upesi? Ni teknolojia rudi upesi inatushinda hii teknolojia hii. Hii teknolojia tunataka tuiweze, inatii mamlaka kama vitu vingine vyote. Yaani vitu alivyoviumba Mungu vinaweza kutii mwanadamu, vitu alivyoumba mwanadamu vinashindwa kututii sisi. Joshua aliambia jua pale, nimalize hii kazi, sijamaliza, kaa pale. Jua likakaa. Tunashindwa kuambia teknolojia endelea kukua, rafiki, kua ili watu waende mbinguni. Yaani tena ufike kule Amazon we teknolojia ili watu wa Amazon wasikie kwa kuna Yesu, kwa sababu Amazon hatufiki. Hatuwezi kufika. Amazon kuna msitu, kuna nini? Mimi sijasoma, siwezi kuelewa wanachokifanya, siwezi kufika Amazon. Lakini wewe teknolojia ukifika, nimefika. Kuwa haraka. Mimi nataka ikue. Kuna watu wako huko kwenye milima ambao hawezi amini. Hawajamsikia Yesu. Acha wapeleke. Wakati fulani miaka kama 3 au 4 iliyopita, walikuja watu wa Facebook Tanzania wakaomba ofisi yetu iwasaidie kwenye kufanya kazi ya kusambaza huduma ya internet maeneo ya vijijini. Mwenelc ndani yangu akasema, haya wameshaanza kuleta wale wapinga Kristo. Kweli ndio nilichokisema, kwa sababu nimelelewa hapa.
Kuja kutuambia mpinga Kristo ashafika. Yaani nimeshafika. Tena wakasema ukishindwa kabisa tutakachokifanya tutashusha satellite mpaka sijui wapi wapi. Kwa hiyo huna shida sana kwa sasa satellite tunaweza tukaishusha. Na wameshajaribu, ilifeli mara kama mbili hivyo walijaribu. Lakini tulifanya ile project. Sasa yule mwendelezi ndani yangu akasema huyu ni pepo kabisa. Yaani mpinga Kristo ndio huyu hapa sasa. Ili waweze kutupata vizuri. Lakini ukikaa kwa nje hivi ukiangalia unagundua hawa majamaa wakiweka hii kitu aisee. Hiki kitu anachokifanya mwenyekiti hapa sasa hivi kikawekwa YouTube. Wameshafikia watu wangapi? Tukakiweka Facebook. Kwa kumbe ni kitu kizuri. Unagundua Mungu nisamehe, macho yangu nayo hayaoni kama unavyoona. Basi unarudi. Lakini ukivisikia hiyo siku ya kwanza unachowaza ni mpinga Kristo. Kwani mpinga Kristo anakuhusu nini? Utakuwepo? Yaani sasa hivi ndo jinsi ambavyo juzi kuna mtu mmoja ameniuliza ofisini, sasa haya mambo yanavyoendelea dunia itafika wapi? Nikamwambia sijui itakapofika, lakini najua tu kabla haijashindikana kabisa Yesu atakuwa amesharudi. Hiyo tu. Sasa una wasiwasi gani? Yaani Yesu alituahidi kwa ataturudia. Kwa mambo yakitushinda duniani kabisa, hatuna haja ya kumwambia arudi. Atajua watoto wangu hawawezi tena. Njoo. Hana shida, itafika siku ataamua tu kuturudisha. Anafahamu kuwa hapa hapa hawataweza tena. Kwa mimi sina wasiwasi. Juzi nilipata wasiwasi kidogo. Wanasema mazingira yanaharibika, ise mazingira yanaharibika. Wala si uongo. Yaani nimeshawaza sijui tunawekaje mahindi yakae. Mahindi tunayotumia sasa hivi yote hayafai kupanda mara 4. Au ni uongo? Mimi sijasoma sana hayo mambo lakini nafahamu hiyo kidogo ina ukweli. Nyanya sasa hivi haiwezi kupandwa mara 3. Si kweli? Yes, hiyo nyanya ya kizamani tena hii sasa hivi ni nyanya mpya hii. Hii nyanya ikipandwa nikachukua zile mbegu nikamwaga, vitatokea vinyanya vya shida shida na hivyo ndio vya mwisho. Ukirudisha tena vipande. Washatuharibia chakula. Teknolojia inabadilika sana haraka, mazingira yamebadilika sana. Juzi nikawaza nikasema, sasa Mungu, chakula kitaisha, sasa tutaishije huku duniani? Afu baadaye nikakumbuka, kwani naishi dunia ipi tena? Yaani kabla chakula hakijaisha, yani kabla hatujafa na njaa tukasema wi wi wi, tumekwisha tumekwisha tumekwisha, Yesu atakuja. Kwa sina wasiwasi wa kuwaza chakula. Yaani kwa sasa hivi nitafanya kinachofanyika, nitatengeneza, nitauauze mahindi. Siku zikiisha atakuja. Hatuna haja ya kuworry. Hatuna haja. Yesu kwenye kitabu cha Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 13 anasema, Biblia inasema amelaaniwa yeye anayetundikwa juu ya mti. Mungu aliamua kutumia kitu ambacho ni cha laana. Sasa hivi ndio alama yetu ya ushindi. Kuna kitu Mungu anashindwa kutumia? Kama Mungu aliweza kutumia msalaba wa aibu, akasema amelaaniwa anayetundikwa juu ya mti, alafu akaamua kutumia mti huo huo kumweka mtoto wake. Alafu mimi nikiuangalia ule mti popote nakumbuka msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima furaha daima, njooni kafurahini kwenye kitu cha laana. Tutaenda kwenye msalaba wa laana. Mungu anaweza kutumia msalaba wa laana na ule msalaba ukawa ni asili ya mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama hicho kiliwezekana, hamna kinashindikana kutumika. Nafikiri sasa ni maandalizi ya Roho Mtakatifu, saa nyingine vitu vingine uelewi. Lakini kama wiki moja au mbili zilizopita niliangalia movie inaitwa The Gospel, yaani kama mtu ambaye anafanya uharamia wa gospel. Hiyo heading ikanivutia. Nimebadilisha sasa hivi, ninapenda sana kuangalia movie. Raha ya kuangalia movie ni kuwa ina summarize, inarahisisha mambo ya dunia unayaona kwa udogo. Sasa hivi nimebadilisha, naangalia za Kikristo. Zinakupa kuona vitu vya kitofauti kabisa. Kwa hiyo huyu mtu nikapenda hiyo heading. Inaitwa Gospel Smuggler. Mtu ambaye ana watu kusmuggle ni kupitisha vitu isivyo halali kwa njia za kiharamu. Kwa hiyo Gospel Smuggler hiyo ikanivutia. Ilikuwa ni habari ya mtu anaitwa William, naweza nikakosea jina la pili, Tyndale. Sina kama nimepatia vizuri. Lakini kama unapenda kuona Biblia version nyingi, utaona kuna Biblia kimeandikwa pale katikati pale Tyndale. William Tyndale.
Na mtu asipojua kitu unajua umemmiliki, eh? Tukishajua kitu unajua sasa hivi kama DP World haitupi shida sasa tunaanza kuwa na akili. Mimi nilisema siku waliporuhusu elimu kwa wote walikosea. Sasa tuna akili tunaweza kutafuta DP World. Kwa hiyo ukishafahamu kitu hakikumiliki tena. Kwa ikawa kanisa halitaki kabisa. Tena akasema yaani mtu ambaye hajasoma, yani una uwezo gani wa kuelezea maandiko matakatifu? Walikuwa wana mtazamo wa kama wa Waisraeli kuwa mpaka uwe na kadri fulani. Kwa hiyo William akafanya kazi ya kusmuggle Biblia, kupitisha Biblia kwa uharamu. Kwa hiyo wanakaa wanaandika, baadaye wakapata mtu akaweza kuiprint. Wakaiprint kwa mashine za kizamani. Kwa hiyo unakuta mtu ameenda mahali sokoni, anapitia mahali, anapewa kabibilia na kaficha kwenye vile vitu vya sokoni huko chini, alafu anaenda nyumbani. Hivyo ndio Biblia ilivyo tulivyoipata. Yaani leo tunaweza kuipata hapo barabarani hapo, yani hapo. Lakini wakati wa Williams alibidi afanye hivyo, atafute njia ya kuipata na itafsiri alafu aisambaze bila kuuawa. Of course alishia kuuawa kwa sababu ya hicho alichokuwa anakifanya. Yaani bado alikufa. Sasa nataka umfikirie mtu kama William Tyndale. Angeiona hii teknolojia leo, angesema hamko serious. Mnataka Yesu arudi na hii? Mna hii? Mimi sikuwa nayo. Sikuwa na hii teknolojia. Nilikuwa ninahangaika. Tutafute mawino kwa siri, utafute mtu ambaye atakuprintia Biblia kwa siri. Nyie mna nini? Mna internet. Yaani unaweza kuandika kitu hapa, alafu mtu aliyeko Marekani akaona. Hivi mnampata picha baba angejisikiaje sasa hivi? Mtu ambaye aliuawa kwa sababu alikuwa anawapitishia watu Biblia kiuharamu. Alafu sisi tunataka Yesu afanyaje? Tukifika mbinguni tukikutana na William atatushangaa, mnataka arudi haraka haraka kwa nini? Paulo na Petro. Paulo anasema mnadhani mimi sijapata mapigo? Nilipata mapigo. Anasema lakini baada ya hapo nimevunjikiwa na meli mara nyingi na merikebu. Kwa nini? Yote ni kupeleka Injili. Sasa hivi huna haja ya kuvunjikiwa na chochote. Huna haja ya kuvunjika. Mwenzako alivunjikiwa na merikebu, akakaa kwenye merikebu sijui muda gani, wakagundua mnafahamu, mnakumbuka safari ya yeye kwenda Rumi, safari yake ya mwisho kwenda Rumi. Hey, walivunjikiwa, watu wakasema tuwatupe, watu wakasema hapana, msiwatupe. Mungu anayenituma ameshaniambia kwa nitafika salama, hata msiwatupe, acheni tu tutafika. Wakaenda, wakafika kwenye kisiwa, wakakaribishwa, wakamaliza, wakaanza safari nyingine. Sina mahesabu kama nimesoma kwa ilichukua muda gani, lakini labda nusu mwaka au mwaka. Ile fikisha taarifa Rumi. Leo taarifa inaweza ikaenda Japani. Maana ni vinchi, mimi nafikiria vinchi ambavyo ni vigumu kuvifikiria kwa unafika fikaje. Marekani tunaisema sana Japani. Yaani kiandika kitu sasa hivi kina uwezo wa kufika Japani dakika hiyo hiyo. Mwenzako alikaa akavunjikiwa meli. Bado mnataka Yesu arudi mapema? Fursa zipi sasa zipo katika teknolojia? Hapo tulikuwa tunaangalia Ukristo na teknolojia. Wenzetu wameitamani, walivitamani hivi vitu, hawakuvipata. Sisi tunaishi kwenye kizazi ambacho tuna vitu vya kufikisha ujumbe wa neno la Mungu. Je, fursa zipi zipo? Fursa ya kwanza ambayo ndio nimetoka nayo huko nilikotoka na leo iko kwenye kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19. Mathayo 28:19. Tu ambaye ameipata tu atusomee, lakini unaweza tukasema kutoka kichwani, sio lazima utusomee, unaweza tukasema.
Nasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Hiyo ndio fursa yetu ya kwanza kabisa tunayo katika teknolojia yetu. Ndio fursa yetu namba moja. Fursa zingine zote zitakazofuata baada ya hii nitakayosema sio za msingi sana, yaani hata kama ukishindwa kuzifanya, hata ukishindwa kufanya nini, lakini hii namba moja. Fursa ya kwanza ni kuenenda kupeleka habari njema. Teknolojia inatusaidia kupeleka injili kwa kila jinsi. Kama ni kutengeneza magari ya umeme, itatusaidia tutakuwa na magari ya umeme. Kama ni kutuongezea ndege itakayokuwa na kasi zaidi ili niweze kufika Japani haraka, Sawa. Kama ni internet ambayo itanisaidia kutoa ujumbe hapa kupeleka sehemu ambazo hakujafikiwa na mwanadamu, tutafanya hivyo. Fursa ya kwanza ni kupeleka Injili. Bwana Yesu asifiwe. Je, umetumia simu yako kiasi gani kushuhudia watu? Swali. Unakumbuka nilisema kuna mambo ya kufanya siku 21 eh? Tabia inabadilika eh? Tunaanza sasa. Fursa. Maana haya mambo yanafanyika, yaani ni mambo tunaweza kufanya kabisa, ni mambo marahisi kabisa. Je, umetumia simu yako kwa kiasi gani kwa ajili ya kuwaeleza watu wengine habari za Yesu? Wakati kabla nilikuta mchana nawaza, nikasema Mungu, sijatafuta statistics za matumizi ya internet duniani. Akaniambia unatafuta statistics za internet za nini duniani? Yaani kila mtu ana watu 10 au 20 kwenye simu yake. Hao ni wachache sana, si ndio? Laini za sijui kama za sasa hivi ziko hivyo, lakini laini za zamani zilikuwa zina uwezo wa kuingiza majina 200, si ndio? Sasa sitaki kuamini kama laini yako watu wote wameokoka. Tuanzie hapo. Sitaki kujua watumiaji wa internet duniani wako wangapi. Kama simu yako ina watu 10, tuseme wewe una watu 200, 10, wote wameokoka. Maana tu nyumbani kwetu tu hatujamaliza. Kwa sasa twende kwenye simu 10, siku 21. Je, umeshuhudia Yesu kwa kutumia simu yako kwa kiasi gani? Magaidi duniani, watu wanaitwa ISIS, wanapata wafuasi wao kwa kutumia internet. Mnafahamu kwa wale watu wengi wako kwenye milima huko wamejificha kwa sababu hawezi kukaa mjini kwa sababu atakutana na Marekani eh? Wako kwenye milima huko wamejificha. Yaani watu wa ISIS wale wazee wenyewe, yani wale majihadi wale. Hawako mjini, wako huko mahali wamejificha. Lakini unajua wanawapataje wafuasi? Internet. Wanafunzi, unashangaa mwanafunzi ametoka Marekani, ameenda kusoma Uingereza, ghafla unasikia huyu mwanafunzi akatumika na magaidi. Ametoka kwenye familia ya Kikristo kabisa kule Marekani. Tena Wamarekani wanavyochukia mambo ya alafu ameenda Uingereza. Alafu akakutwaje? Wanasema alikuwa anaingia kwenye mitandao. Wametushinda. Wametushinda. Wanapitisha propaganda. Wanawaeleza na unajua bwana ukifa bwana ukafa kwa ajili hii bwana unapewa na masuria. Sisi hatuna hizo kampeni. Sisi twende tu. Tuishi tu tunasema Yesu urudi, teknolojia kwanza ni mbaya inaleta mampinga Kristo. Wenzako wakati wanasema inaleta mpinga Kristo, wako wanakusanya watu wa kwenda kuua watu. Na wanawapata. Kwani hamjasikia kwenye taarifa habari wakisema hivyo? Miezi 6 iliyopita au 8, Tanzania ilikuwa hamna mtu utamsikia aseme habari za ushoga. Jamani, ushoga jamani, watoto wetu jamani, jamani. Hivi unafikiri wanasambazaje? Yaani mpaka imekufikia wewe. Kwani ulisikilizia wapi? Kuna gazeti la Tanzania iliandika? Hamna. Ulipatia wapi? Kwenye simu. Akimaliza kwenye simu anaenda kutengeneza movie. Sasa hivi movie yoyote ili ifadhiliwe na kutolewa ni lazima uweke kipengele cha dakika hata 5 tu cha ushoga. Hata 5 tu. Watu ambao wanapenda kuangalia movie wanafahamu hicho, ndio maana mimi siku hizi nimeacha. Lazima waweke hapo, ni ajenda kabisa. Wewe ukiwa unasema teknolojia ni mbaya, kuna mwenzako anatengeneza movie ya mamilioni. Box office movie ya mwisho nafikiri imetoka kama ni wametumia kama bilioni 900 hivi, milioni 900 hivi kutengeneza movie moja ya kuangalia lisali moja na nusu. Ajenda ni za kipepo tu. Lakini wanasambaza zile taarifa kwa kutumia teknolojia. Sisi tunataka Yesu arudi, wenzako wanaendelea kuitumia. Kwa nini tusifanye sisi tuitumie mpaka waseme huyo Mungu wa hawa watu sio Mungu wa kawaida? Kwa nini sisi tusiwe sasa ndio watumiaji? Mimi nasema watengeneze, mimi nitumie, niseme Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anafanya hiki, Yesu anafanya kile. Hiyo ndo kazi yangu, sio kuikimbia. Wewe ukiwa unaikimbia, ukiwa unajificha, yeye haachi na itamfikia mtoto wako. Yaani utamficha, utamficha, utaficha familia, utaficha, utaficha. Nasema hivi kwa sababu mimi nilifichwa. Unajua ukizaliwa NLC raha kweli. Unakingwa, unakingwa, unalindwa bwana, unalindwa, eh? Lakini ukatoka ukaenda chuo hayupo.
Toyota Prius. Ukasoma, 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 achana nayo. Mtandao unakufahamu kuwa una interest na gari inaitwa Toyota Prius. Yaani ile siku ulioandika, mtandao unajua interest yako. Sasa wewe utashangaa tu matangazo yanaanza kuja. Toyota Prius kutoka Japan. Sijui nini nini, sijui kutoka. Ndio mtandao ulivyotengenezwa, inaitwa digital footprinting. Yaani ameshakufahamu kwa interest zako ni hapa. Kwa hiyo nitakuletea hii. Kwa hiyo ni njia rahisi tu, ukabonyeza tu mahali kwa bahati mbaya. Huyu ni mwenye huyu. Kwa hiyo ukambonyeza Yesu, kwa hiyo tukapata watu wakabonyeza Yesu kwa bahati mbaya. Tumepona. Yaani tunachotaka sasa hivi tunataka tufanye kampeni kubwa, watu wabonyeze Yesu kwa bahati mbaya. Yaani mtu asibonyeze pornography, yaani mtu akiweza kuandika neno Y, linalofuata ni Yesu. Akiweza kuandika neno J, linalofuata ni Jesus. Abonyeze kwa bahati mbaya, tunafahamu akibonyeza kwa bahati mbaya mara moja tu ndio matangazo yatakayofuata. Yesu anakupenda. Yesu anaokoa. Yesu anakupenda. Yesu anaokoa. Hivyo mpaka abonyeze kingine. Na hicho kingine bado kibaki hicho hicho. Mmeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Twende tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kama unataka Yesu arudi haraka, turudi sasa kwa wale wanaotaka Yesu arudi. Tumeshasema hakuna shida kwa Yesu kurudi, eh? Sasa Biblia imesemaje ili Yesu arudi haraka lazima tufanyeje? Kwa Sasa nilipotoka leo kujifunza wanasema mataifa sio Tanzania. Hapo ndo tunapochanganya. Ndio maana tumeshakaa tunakaa kumsubiri Yesu arudi. Kwa sasa tumeshasema injili ihubiriwe kwa mataifa yote. Sasa kila taifa sasa hivi sasa kuna angalau kwa neno Yesu. Kwa hiyo sasa njoo. Sio mataifa. Unadhani Biblia ilivyoandika kila taifa litasimama alikuwa maanisha litasimama USA, UK, Tanzania, Kenya, Uganda? Partly, yes. Partly kweli kwa sehemu. Lakini mataifa anasema niliona watu wa kila lugha. Unataka Yesu arudi haraka? Easy. Tubadilishe hawa watu wa kila lugha. Kwa kama siku 21 zijazo maombi yako wewe ni matamanio yako ni Yesu arudi. Siku 21 zijazo uombe, utumie simu, fanya njia yoyote, Yesu arudi haraka. Yaani maana yake ni kuwa waambie watu. Ukitaka Yesu arudi haraka sivyo? Sasa unataka kuwa selfish, kwani mbingu ni ya kwetu tu? Tunataka kule mbinguni kila mtu aimbe, kila kabila ambalo halija kusikika mbinguni liimbe. Sasa hivi kuna Wapare. Mimi najua kuna Wapare wako mbinguni. Wanaimba sasa hivi. Mamangu siku aliyokufa nilifahamu ameenda pale anaimba sasa hivi. Kwa hiyo tumeshafika tayari. Kwa hiyo kila lugha imeshafika. Iko malugha huko Amazon huko hatujui. Hawajafika. Sasa mnataka tufike mbinguni wala hawajaimba. Lugha yao hatutoisikia. Raha ya Mungu ni kuwa anataka ladha zote. Ndio maana alituumba kwa ladha zote. Anataka ladha zote ziwepo pale mbinguni. Ukitaka Yesu arudi mapema, njia rahisi. Jambo la kwanza, fursa ya kwanza tuchukue. Teknolojia itusaidie kupeleka habari za Yesu. Jambo la pili, teknolojia ina uwezo wa kutusaidia kukua kiroho. Sasa hapa ndio kuna wale ambao sasa inabidi hapa ndio tuletane, maana kila mtu anakuambia kati ya vitu vilivyoletwa na teknolojia ni kuwa sasa hivi hali ya kiroho imeshuka. Hey. Hali ya kiroho ipi? Teknolojia ina uwezo wa kutusaidia kukua kiroho. Tunakumbuka kipindi cha COVID wote, si ndio? Tuliponyimwa kwenda kanisani, tuliacha kuabudu? Hatukuacha. Watu waliokuwa na maono ya kiteknolojia walifanyaje? Milango ilifunguka ya ajabu kabisa kwenye mitandao, na ile milango haijafunga. Haijafunga na inazidi kufunguka. Sasa hivi hakuna mtu ana cha kujitetea mwenye simu mkononi. Milango inafunguka ya ajabu kabisa ya neno la Mungu, ya kukua kiroho. Biblia inasema umepewa vingi, na sisi tuko kwenye hapo sasa. Tumepewa vingi. Kwa hiyo labda kama nataka kukimbia kwa sababu utaongezewa, maana vitaongezwa. Yaani miaka inavyoenda vingi tulivyovipewa vya teknolojia vinaongezeka. Ukipewa vingi tutadaiwa vingi. Luka 12. Tumepewa vingi, tutavidaiwa vingi. Kipindi cha COVID kilituonyesha kuwa teknolojia, hebu pata picha sasa, teknolojia ingekuwa ipo alafu COVID ingetokea. Tusingekuwa kiroho, si ndio?
COVID ingeisha na tungekuwa tumepoa. Lakini COVID imeisha, we are still strong for God. Bado tuna ujasiri wa kusimama. Kwa nini? Kwa sababu tunaweza kujifunza. Sasa nataka ufikirie tu mambo ambayo yako kwenye the internet kwa ajili yako. Unakumbuka nilipokuambia kuhusu ukibonyeza bahati mbaya kuhusu gari, eh? Watu wangapi humu ndani wanatumia Facebook? Tuanzie padogo padogo, kabla sijaenda pakubwa sana. Mtandao ni Facebook. Facebook. Wangapi wanatumia Instagram? Sasa hapa ndo nawaacha. Kuna baadhi nawaacha. Okay. Facebook na Instagram angalau. Hii tabia iko kwenye mitandao yote hii miwili. Na tena hata kama mtumiaji wa kimoja tu, sasa hivi unaweza kuona material ya mtandao mwingine kwa sababu yote vinamilikiwa na mtu mmoja. Kwa hiyo hata kama kitu kiko kwenye Instagram, una uwezo wa kukiona Facebook. Sasa hivi hata WhatsApp ukiweka status unaweza kusema status hii iende mpaka Facebook. Ndio jinsi ambavyo dunia imekuwa rahisi sana. Kwa hiyo zamani ilikuwa ukitaka kuweka kitu huku inabidi uende na kule tena ufungue uweke. Sasa hivi ukibonyeza tu unaiambia peleka, inaenda yenyewe bila kupanga, bila kupata shida. Ukijaribu kutafuta tuseme mahubiri ya Billy Graham, sawa? Ukaamua kutafuta mahubiri ya Billy Graham mara tatu tu, mtandao unakufahamu wewe, unakurejista kuwa mtu wa kiroho kiroho. Yaani umekaa kuna namna umekaa kiroho kiroho. Kwa hiyo mambo itakapokuwa inakuletea, itakuwa inakusukumizia vitu vya kiroho tu. Ghafla unasikia sijui mhubiri sijui kitu gani. Ukikisikiliza kile kimhubiri inagundua, bado umekaa kiroho. Anakuongeza kingine. Ukisikiliza kile inagundua, bado anakuongeza kingine. Kwa hiyo unajikuta unakuwa kiroho kila siku, kila siku, kila siku. Kwa sababu gani? Ulichagua kitu kidogo, yaani ulichagua tu, ulipanda. Na teknolojia sasa hivi inafahamu kupanda na kuvuna. Ulipanda mbegu inayoita nataka kuona mahubiri ya Billy Graham. Ulipoipanda tu ile ikajua, huyu ni wa mrengo huu. Kwa hiyo material zote anazotaka ziwe za hivi. Kwa hiyo unashangaa tu vinavyokuja. Ulishakutafuta mahubiri ya ndoa kwenye mtandao. Ghafla unashangaa kila mtu anayekuja anaongea ndoa. Unasema jamani, kwani ndoa tu? Kuna siku ulitafuta ndoa. Kwa hiyo amegundua, huyu anataka kujifunza kuhusu ndoa. Kwa hiyo utajikuta unatembea kile kipindi ndio utashangaa utasema, hao wanajuaje? Wanafahamu, ndio walivyotengeneza, zinaitwa algorithm. Zinatengenezwa kwa ajili ya kujua unachotaka, sijui Kiswahili chake. Lakini ni vitu ambavyo wameviweka kwa vinakugundua kwa ninataka hichi, huyu mtu anataka hichi. Kwa hiyo mpe vitu vinavyofuatana na yeye. Unataka kukua kiroho, mtandao unaweza kukusaidia kukua kiroho. Watu wengi tu mko makazini, kwenda kwenye mikutano ni kazi. Mikutano Mwakasege iko live every time. Akihubiri huna redio ofisini, huna TV, una YouTube, una simu, utaweka masikioni utasikia. Hujakuwa kiroho bado? Umekuwa. Hatuna kitu cha kujitetea tena. Yaani siwezi nikakaa nikasema unajua nilishindwa sasa kukua, maana nilikuwa siwezi kwenda maombi, maana inawezekana mtu anashindwa kuja maombi kwa sababu kazini atakuwa atoke saa 12. Si ndio? Hawezi kutoka. Kwa hiyo lakini siku moja na sisi tutakuwa mpaka maombi ya Jumatano tutaweka kwenye mtandao, pasiwe na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa kiroho. Kwa hiyo tuna kila kitu cha kutusaidia kukua kiroho sasa hivi kuliko kipindi chochote kwenye historia ya mwanadamu. Kipindi chochote kwenye historia ya mwanadamu hawajawa na uwezo wa kukua kiroho kama sisi tulionao leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa fursa ya pili ya teknolojia ni kukusaidia wewe kwenda mbinguni, kukua kiroho. Kwa hiyo ukishamuomba Yesu aje sasa, una uwezo wa kwenda mbinguni kwa sababu umekuwa kiroho. Jambo la tatu, fursa ya tatu ya teknolojia ni kutusaidia kukua katika maarifa. Teknolojia ina uwezo wa kutusaidia kukua katika maarifa. Maarifa ni jambo la msingi sana. Tumesoma kuhusu habari za kina Daniel. Dunia haitaki watu wapuuzi, ndio maana tunapeleka watoto wetu shule. Ni lazima tupate maarifa, maarifa ya kimungu, lakini na maarifa ya duniani. Teknolojia imeleta maarifa viganjani mwetu. Sasa hivi hamna kitu ambacho utataka kujifunza, hakuna, narudia, hakuna kitu utakachotaka kukijifunza sasa hivi ambacho hakiko kwenye mtandao, hakipo. Fikiria chochote unachotaka kujifunza. Nimeanza kupika keki siku za karibuni, kama nimejifunzia kwenye mtandao jinsi ya kupika keki na jinsi ya kuiremba. Nikaenda nikanunua vitu, sijui jinsi ya kuvifanya, nikaandika jinsi ya kudumbukiza hiki kwenye hiki, ikaniletea. Kwa hiyo nikafanya pale, Kikakubali. Kwa hiyo nikaanza kupamba keki. Bado najifunza. Lakini nimejifunzia wapi? Sijatoa hata shilingi zaidi ya vocha nilionunua. Sio nilionunua, niliweka ofisi. Zaidi ya vocha. Zaidi ya vocha yako. Umeshapata elimu. Kwenye mtandao unaweza ukajifunza kushona nguo. Kama sio kushona, kama sio kuanza mwanzo, unaweza ukajifunza kuimprove, kukua na ufasaha zaidi kwenye kushona. Unaangalia mwingine ameshonaje, amefanyaje. Na ziko kwa lugha zote. Usiseme sasa vingi ni vya Kiingereza. Wako wapishi wa Kitanzania wameweka jinsi ya kupika keki. Juzi juzi mtu akaleta maini, nikasema nina siku nyingi sijapika maini. Nikaleta jinsi ya kupika maini. Yaani kwa nini shida? Chukua hiki, chukua hiki, kadri unavyo vile vitu nyumbani. Chukua hiki nyanya, weka hapa, tanguliza hiki, acha hiki kwanza, maini yatakuwa magumu. Kwa sababu kuna watu ambao hawajui kwa nini maini yanakuwa magumu. Kwa unajifunza, unajua kumbe ndio maana maini yanakuwa magumu, kwa hiyo nikafanya hiki maini yawe magumu tena. Kipo. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akasema siwezi kupamba. Sasa hivi kuna darasa la kupamba. Ukienda kwenye mtandao unataka kujifunza kupamba, unaweza kujifunza kupamba. Vitu vidogo kabisa. Kwa hakuna maarifa ambayo utasema sijui sina, sijui sifanyeje, siwezi. Hawa vijana wanaokaa nyumbani wanaosema hawawezi wana simu nzuri kuliko wazazi wao. Ingia kwenye simu ujifunze kitu. Alafu ukimaliza kauze hiyo simu, ukishamaliza kujifunza, kauze simu upate mtaji, alafu utanunua simu nzuri baadaye. Ni akili tu. Na ziko huko kwenye huo mtandao, yaani ukimaliza kuangalia utakwambia pia tumia akili. Vipo. Tuna uwezo wa kukua kiuchumi, kukuza maarifa yetu kwa kutumia mitandao. Watoto wanaosoma shuleni ni vile tu lazima umpeleke shule, lakini YouTube ina uwezo wa kufundisha mtoto mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa mwisho chuo. Kila kitu. Kila kitu. Yaani sisi tuliosoma zamani tulihangaika. Kina mzee Godwin walipata kompyuta kwa kazi sana. Walihangaika mno. Sasa hivi sio kazi hivyo tena. Sio. Yaani sisi juzi ananiambia, juzi juzi ananiambia, mami, nani wimbo wa taifa? Sikufundishwa. Akaambia Google. Yaani sasa nafahamu kwa ukishindwa kujua aliyetengeneza wimbo wa taifa, Google it. Google wimbo wa taifa. Nani alikuwa mtu wa kwanza kupeleka bendera sijui ya Tanzania mlima Kilimanjaro? Sijui. Lakini internet inayo majibu. Na ndio maana sasa hivi tunamwambia mtu asiingie kwenye mtihani na smartwatch. Akaingia kwenye mtihani na smartwatch amejibu mtihani wote. Kwa nini? Majibu yapo kwenye mtandao. Yaani sasa hivi huna haja ya library, huna haja ya kuwa na library lijengo likubwa. Tunahitaji kompyuta tatu tu kwenye shule. Basi. Kompyuta kama tatu nne tu hivi. Basi. Maarifa. Tunakaa sisi watu wanatuangalia, watu wanasema watu waliokoka hawana akili. Hamna sentensi maamuzi kama hiyo. Hamna. Kwa nini? Sisi kazi yetu ni kupambana na teknolojia ambayo inaweza kutusaidia kupata akili na maarifa. Tunajikuta tuko kwenye Ukaldayo. Maana sasa hivi ni kama tuko kwenye Ukaldayo, ni kama tumechukuliwa mateka. Lakini huko Ukaldayo tunafanyaje? Humu ndani ya Ukaldayo, huu mateka tunafanyaje? Tunaishije? Tuna uwezo wa kuwa tofauti. Watoto wetu shuleni wawe tofauti. Kwenye biashara yangu niwe tofauti, kazini niwe tofauti. Yaani wanapoitwa watu, unaitwa na unaonekana ni tofauti. Kwa nini? Maarifa, umepata maarifa kutoka kwenye mitandao. Siku 21. Siku 21. Unakaa kitu unatamani kujifunza. Hata kama huwezi, nitafute hata mimi, nitafute Mawenya, nitafute mwenyekiti, tutafute. Unataka kujifunza kitu, tutakutafutia online. Ukapata video moja utairudia hiyo asubuhi, mchana, jioni, utairudia mpaka utakielewa kile kitu. Hamna kitu ambacho huwezi kujifunza sasa hivi. Hata uwe mzee, hata uwe kijana, wameviweka kwa njia rahisi sana, utaweza. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya nne ya msingi sana, teknolojia ina uwezo wa kutusaidia kukua kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji milioni 100. Tunahitaji milioni 100. Hii habari za kusema unajua bwana sasa Yesu alikuwa maskini tu. Hata kina Paulo alikuwa ni maskini, hata hakuwa na hela nyingi, very true, yani kabisa.
Na sisi ndio wapinzani wa zile mahubiri zinazosema pata fanya ufanikiwe. Utajua tu hatuyapendi yale mahubiri, lakini yana ukweli ukiamua kuyasikiliza kwenye mpango wa Mungu. Tunahitaji kukua kiuchumi. Watoto lazima waende shule, ni lazima tukae kwenye nyumba nzuri, lakini lazima injili iende mbele. Tunahitaji milioni 1 ili jengo liishe. Tumeambiwa sisi si ndio wa kutoa, yaani sisi ni lazima tukue katika uchumi. Shikwa na hasira ya kimungu, maana kuna namna watu uchumi na Mungu wanatofautishaga. Kuna namna. Shikwa na hasira, kama ulivyo na hasira ya kuleta watu kwa Yesu, shikwa na hasira ya kukua kiuchumi. Sio kwa ajili yako. Alisema shida ni kuwa mkiomba muombi vibaya, mnaomba kwa ajili ya faida. Lakini hebu fikiria tukibadilisha maombi. Tukasema Mungu, sasa ninaomba unipe Land Cruiser hard top 5. Ili kila panapohitajika umisheni wa kwenda, tumeenda ile mara ya mwisho tumeenda kule Emati. Pakihitajika Land Cruiser za kwenda sehemu kama Emati, zile za kwangu nazijaza mafuta, watu wanaenda. Kwa nini asitupe? Kwa nini tusipewe? Kuna mtu mmoja aliwahi kusema akasema, Mungu ambapo anaweza kukubariki anafanya hivi. Wewe unaamua unasema Mungu nataka kuwa bomba la maji. Bomba linakaa hapo, maji ni zile baraka zinapita. Anasema unajua raha ni kuwa maji yakishapita linabaki limajimaji kwenye bomba. Yaani Mungu akishamaliza kuvipitisha kwako, yaani wewe mwambie Mungu mimi nitumie kama bomba tu. Kati ya vitu ambavyo tumevifundishwa kwenye kozi hii niliyokuwa nafanya ni mtu mmoja ambaye yeye alikuwa alianza alipopata hamu ya umisheni ndani yake, kila mshahara wake ulipokuwa unakuwa alikuwa haongezi matumizi. Yaani anapokuwa katika kipato haviendani na matumizi. Kipato kinakuwa, matumizi yake yalikuwa yanabaki vile vile. Unajua alichokuwa anakiongeza ni nini? Kutoa. Yaani uchumi wake ulikuwa unakuwa, pesa anazopata, matumizi yake aliyabakiza constant. Yaani alijua nyumba yangu ina uhitaji wa shilingi milioni 5 kwa mwezi, au 500,000 kwa mwezi, au 300,000 kwa mwezi, au 100,000 kwa mwezi. Haya ndio, yani nikipiga mahesabu yangu chakula, sijui nini nini nini, nyumba yangu inahitaji 100,000 hii hapa. Ameshajua. Kwa hiyo mshahara unaongezeka, unatoka milioni 5 unaenda milioni 8, anabakiza 100,000 ya nyumba, inayobaki yote inaenda kutoa. Mungu anafanyaje hapo? Aisee, ataongeza tu. Ataongeza tu. Yaani napata picha Mungu anaumia huko tumboni, anasema ongezeni. Anasema ongezeni jamaa, aisee. Ongezeni. Sisi shida yetu ni kwa tunapoongezewa kipato tunaongeza matumizi yetu. Kwa sababu hata mambo ya Mungu ni matumizi, lakini ni matumizi ya ufalme wa Mungu. Matumizi yetu. Kwa ni lazima tukue kiroho, tukue kiuchumi. Kwa teknolojia inaweza kusaidia kukua kiuchumi. Watu wangapi wako kwenye grupu la New Life la WhatsApp? Lile grupu lina watu si chini ya watu 100. Si chini ya watu 100. Kuna wakati nilikuwa nauza dagaa. Unajua dagaa yangu ilikuwa inanunuliwa na watu gani? Wale grupu. Yaani nikituma tu, jamani nauza dagaa. Dada naomba uniletee sijui ngapi. Dada naomba sijui uniletee ngapi. Kwa kipindi nilichokuwa nauza dagaa, zilikuwa zote zinaishia kwenye grupu la NLC. Zilikuwa zifiki hata mbali. Kwa hiyo nikituma zote ni rahisi tu, nasema naenda nazo fellowship zote, kuna watu watakuja kuzichukua. Umeona soko lilivyo ni rahisi sasa hivi? Kwa nini uende ukafungua kibanda? Kuna mtu amechukua kodi pale kwenye NLC. Hajaniuliza hata fungu la 10. Niliuza bure. Watu ulionao, Kiingereza wanasema your network is your net worth. Idadi ya watu ulionao unaofahamiana nao, hao ndio watakao kusaidia utajiri wako. Unawafahamu watu wangapi? Usikae na watu kiasarasara. Shida sasa ni kwa sisi walokole hatujichanganye na watu. Hatuendi misiba, hatuendi harusi, hatuendi send off, hatuendi nini, hatuendi nini. Kwa sasa hata kuja kukununulia kitu kwako wanaona shida. Kwa sababu hawajakujua vizuri. Lakini ongeza idadi ya watu unaowafahamu. Sijasema marafiki, sio lazima marafiki zako, lakini unaowafahamu. Mambo mawili ukiongeza. Kwanza umeongeza wale watu wa kwenda mbinguni, faida ya kwanza.
Ukiweka picha ya nguo unayoitengeneza, watu wakauliza, jamani, hiyo nguo umependeza, ukaweka maelezo pale kwa ninashona kwa shilingi 20,000, umependeza, nguo imekaa vizuri, kwa nini wasije kununua? Umeshatangaza, hukuwa na haja ya kutumia redio ulipe hela, hukuwa na haja ya kufanya chochote. Mtandao bado hautaki ukue, bado hutaki internet ikue, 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 tupate hela. Tunataka kila mtu humu ndani awe na mamilioni ya hela. Hii jengo ishe, tuachane na hii jengo, tukafanye umisheni. Tukafanya umisheni. Yaani sasa hivi matamanio yetu lazima tuwe na mahela. Yaani hela sio dhambi. Hela ije, ikija iende kwa Mungu. Hela ije, ikija iende kwa Mungu. Tukishamaliza kukaa napo tukafika siku ya mwisho tutasema ni ubatili mtupu. Sasa hii tusiseme ni ubatili mtupu. Ni lazima tuvipeleke kwa Mungu. Anasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Billy Graham alisema nionyeshe checkbook ya mtu nitakwambia moyo wake uko wapi. Amua moyo wako unaenda wapi. Siku hizi 21 amua. Amua alafu fanya mpango na Mungu. Kwenye kitabu cha Mwanzo, Yakobo anadhulumiwa na baba mkwe wake. Anambadilishia ujira mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Lakini mtoto wa agano, kama sisi tulivyo watoto wa agano wa Ibrahim. Unajua kwa sasa tunasahau mambo saa nyingine, sisi ni watoto wa agano wa Ibrahim. Sasa agano letu ni zuri zaidi la Yesu. Akakumbuka ni mtoto wa agano, akamwambia mara ya mwisho, sasa unajua wakizaliwa wenye mabaka mabaka ya hivi hivi, sijui vipi vipi, hawa watakuwa ndio ujira wako. Akaambia hamna shida. Akapata jinsi ya kufanya teknolojia, nafikiri ndio ilikuwa crossing, genetic crossing ya kwanza ya Biblia ilikuwa kwenye Mwanzo 30. Ukienda kusoma, wakazaliwa vitoto vyote vina mabaka mabaka, alioambiwa hayo ndio yatakuwa ujira wao. Akamwambia baba mkwe wake, sasa ninapenda niondoke. Akamwambia sasa, unajua mimi nimebarikiwa kwa sababu yako. Huko kazini kwetu ndivyo tulivyo. Kuna ofisi zinabarikiwa kwa sababu sisi tupo.
Amina.
Yes. Haujui tu. Hujamuuliza tu Mungu sasa nataka niondoke lini sasa, eh? Lakini kuna mtu ofisini, ofisi inafanikiwa, hawajui hata. Huko kuna magoti, kuna mtu mmoja huko kwenye kona mahali anaombaga ili ofisi isimame. Akamwambia sasa niko tayari kuondoka. Akamwambia unajua wewe umefanikiwa sasa, unajua nimefanikiwa hapa kwa sababu uko na Mungu. Akaambia mimi nitaangalia mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Akaondoka na utajiri mkubwa sana ambao alikuwa tayari kumpa Esau baadhi na mwingine abaki nao. Kama Mungu alimbariki yeye, kwani sheria imebadilika? Sheria imebadilika? Sheria haijabadilika Mungu. Ibrahim siku alipopata taarifa kuwa Lutu, nchi ya Lutu anaokaa Lutu imevamiwa, Ibrahim alichukua vijana waliozaliwa kwenye nyumba yake watu 300. Ulishawahi kuwaza kulisha watu 300 wanaume? Watu 300 aliwachukua, lilikuwa ndio jeshi la Ibrahim. Naomba nirudie, jeshi la Ibrahimu, sio jeshi la Israeli. Jeshi la mwanaume mmoja anaitwa Ibrahim, asiye na mtoto. Hao ni watu waliozaliwa katika nyumba yake. Maanake nilikuwa na wafanyakazi, wafanyakazi wakazaa watoto, watoto wakazaa watoto, wafanyakazi. Umeona hiyo hela aliokuwa nayo mzee? Alipewa taarifa. Mlisha kupata misiba ya ghafla, si ndio? Ulisha kupata hiyo stress ya kutafuta hela ya kurani msiba. Unasema Mungu, tena umeleta siku ndo sina hela. Hiyo stress. Mzee Ibrahim hakuwa na stress ya kwenda kumwokoa ndugu yake ati. Alipewa taarifa Lutu yuko na shida. Tena sio Lutu, nchi ya Lutu. Alinyanyua vijana 300. Yaani maanake silaha ziko tayari. Leo ikatokea nchi imefungwa, nyumbani kwako kuna chakula kiasi gani? Mambo ya siku 21. Kuna chakula kiasi gani? Alinyanyua watu 300, walikuwa na silaha ziko tayari. Maana sidhani kama kulikuwa kuna muda wa kunoa silaha. Sidhani. Kwa sababu umepata taarifa kuwa kuna vita. Kwa hiyo maana yake vita ilikuwa hawa watu wameshaanza kwenda, wameshachukuliwa mateka. Kwa sababu tunafahamu alikutana nao akawachukua mateka akawarudisha. Alinyanyua watu 300 na silaha. Ukinyanyua watu 300 na silaha lazima unyanyue na chakula. Alafu ujue nyumbani kuna bakije. Tunahitaji kwenda kufanya umisheni. Ni lazima ujue nyumbani kuna bakije na mimi naendaje kwenye umisheni. Umisheni sio kutoa hela kwenda umisheni. Umisheni nilikuwa nasema naenda kwenye account, naenda kutoa hela umisheni. Mbona mnataka tu kwenda wapi mati haya? Mtanipeleka. Naenda kutoa hela, nahakikisha nyumbani kumebaki na hela na mimi naenda umisheni. Ndiko tunakotaka kwenda. Yaani tufike mahali hatuna haja ya kuhoji kwa Yaani tumesikia taarifa hizo, kuna mahali watu wanahitaji waliko sahihi. Tusianze kupita sasa, tunahitaji kupata ile hela. Uchumi sasa hivi tukue, fursa zipo, teknolojia ipo kwa ajili ya kutusaidia kwa kiuchumi. Hitimisho, teknolojia ni lazima ibadilike sana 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 sana. Hiyo ni habari nzuri sana, ni habari nzuri, inaogopesha kidogo, lakini habari nzuri. Teknolojia lazima ibadilike sana. Sasa hivi ilivyobadilika, sasa hivi imebadilika kiasi cha kwamba mwezi ChatGPT imetoka mwezi wa ngapi? Wa 6 au wa 5? Somewhere around wa 5 hivi. ChatGPT ni kitu ambacho unakiuliza swali, unakiuliza, unakiambia wakoloni walikuja kuanza kutawala Afrika lini? Anakuambia wakoloni walikuja kutawala mwaka darasa limeisha. Ilitoka mwezi wa 5. Mimi sijaidownload bado. Umesha download Noeli? Sijaidownload. Kabla haijaisha, yani kabla sijaidownload mimi naomba nikwambie kwa nafanya kazi kwenye kampuni inayohusika na mambo ya teknolojia. Kwa hiyo ninatakiwa hivi vitu niwe nimedownload, lakini nikasema sina haraka, nita download siku moja. Kwanza sina shule, sina chochote ambacho nahitaji kuiuliza kwa sasa, nilivyo navyo vinatosha. Kabla sijamaliza nimeambiwa kuwa unaweza ukatengeneza website kwa dakika 10. Hapana. Internet inaweza ikatengeneza website kwa dakika 10. Naomba nikueleze athari za hicho kitu. Tulisema leo tunaongea fursa, lakini nataka hizi fursa, hizi athari ninazozisema uzifikirie kama fursa. Tuanze kufikiria watoto wetu wanaenda wapi. Maana ya kutengeneza website kwa dakika 10, kuna mtu sasa hivi yuko shuleni, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mzumbe, Tumaini, Iringa, wapi, anajifunza kwa miaka 3 kutengeneza website sasa hivi. Lakini ndani ya miaka 5 sihitaji kabisa. Wakati hapo tulikuwa tunaona ni watu wa maana, yani tulikuwa tunasema jamani, watu waenda kusoma computer science, waenda kusoma sijui manini. Sasa hivi website inatengenezwa dakika 10. 10. Wakati kuna mtu amekaa shuleni bado anasoma. Yaani wao watoto tukiwapelekea taarifa sasa hivi wanaweza wakazimia mioyo, wakaacha shule dakika hiyo. Kwa hiyo teknolojia itabadilika sana sana. Naomba nikuambie, ili Biblia iwe fulfilled ni lazima hizi teknolojia zibadilike. Yesu alitabiriwa miaka zaidi ya 300. Mambo ya Ufunuo wa Yohana tunayoyasoma ni lazima yaruhusu mabadiliko ya teknolojia yatokee duniani ili yatimie. Kwa hiyo tunachokiona sasa hivi ndio kwanza mwanzo wa utungu. Yaani wewe sasa hivi unaposhangaa unasema jamani, na hiki kitatokea na cha zaidi na cha zaidi na cha zaidi. Kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 10 mstari wa 8 na mpaka 10 na Ufunuo 13 mstari wa 3 mpaka wa 8. Ufunuo moja ya mistari hiyo inaeleza kuhusu mashahidi wawili ambao Biblia inasema watahubiri sana siku za mwisho. Sio siku za mwisho, baada ya kanisa kuondoka kutatokea mashahidi wawili watakaohubiri sana na mahubiri yao yatatesa sana dunia. Unadhani yale mahubiri yatasikikaje yatese dunia nzima? Yaani ni lazima teknolojia ikue. Hawa watu wakiwa wanahubiri mahali itakuwa inarushwa live dunia nzima na watu waone. Na wanasema walihubiri kwa siku, sijui ni mwaka mmoja, sijui miezi mingapi, nimesahau. Lakini walihubiri kwa kipindi hicho, walisumbua sana dunia. Na ulikuwa ukiwafanyia kitu chochote moto unatoka kwenye midomo yao. Sasa kwa ni moto, kwa ni kweli moto moto hatujui, au ilikuwa ni kitu alichokiona Baba Yohana hakuelewa vizuri hatujui, lakini tunasema watu waliteseka. Baada ya pale wale watu wakauawa, wale manabii. Biblia inasema mizoga yao ilikaa barabarani kwa siku 3 na dunia nzima iliona mizoga ile. Nadhani dunia nzima ilionaje ile mizoga? Hiyo dunia nzima kuna watu wako Amazon eh? Kwa teknolojia itakuwa sana sana sana. Habari za mnyama kwenye Ufunuo anasema watu wote watamwabudu huyo mnyama. Sasa hivi Yesu tu aabudiwi na watu wote. Sasa kuna sehemu ambazo Yesu hajafika. Ili huyo mnyama aabudiwe wakati huo na watu wote duniani, ni lazima teknolojia ikue ili watu wote wamuone, wasikie, wamwabudu huyo mnyama. Umeona hapo eh? Kwa ndo kwanza tunaanza.
Sorry, mimi hataki. Kwani kuna atakayesumbua ndani? Hamna atakayesumbua. Kabla ya mambo yatakayosumbua ulimwengu hayajatokea, teknolojia itakuwa. Sisi ndio wakati wetu wa kukamata fursa hizi zinazotokea. Kwa nini? Kwa sababu kama teknolojia, kama watu wataona mnyama, watu wa dunia nzima walioko sehemu ambazo hatujaweza kufika, basi tuna nafasi. Kabla wao hawajamwona mnyama, watakuwa wamemwona. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai unasema, Wakolosai 3:17, hiyo natamani tuisome. Wakolosai 3 mstari wa 17 inasema, na kila mfanyalo kwa neno au tendo au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana, mkimshukuru Baba Mungu kwa yote. Ni muhimu sana mambo yote tunayoyafanya tukayafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mambo yote kwa siku ya leo inamaanisha mambo yote tunayofanya kwenye mitandao yote, kila tunachokifanya tukifanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nitaeleza kidogo. Na katika nyakati hizi, jambo la tatu ambalo nataka tulimalizie hapo kwenye kuhitimisha ni kuwa hata katika nyakati hizi bado ushuhuda wetu una uwezo wa kuwa wa thamani sana. Mathayo 5 mstari wa 16. Mathayo 5 mstari wa 16 inasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Sasa hivi ni kipindi ambacho unaweza kuonekana na dunia nzima kwa wakati mfupi sana sana. Je, matendo yetu yanaweza kuonekana? Yakaitwa mema, watu wakampendeza na kumtukuza Baba yetu aliye mbinguni? Hata kipindi hiki bado ushuhuda wetu ni jambo la msingi sana. Mambo ya kutafakari tunapomalizia, nilisema tutakuwa na mambo ya kutafakari, nimeshasema machache hapo nyuma. Nataka niongezee mambo mengine ya kutafakari tunapoondoka kwenda nyumbani. Sasa teknolojia, sehemu kubwa ya teknolojia sasa hivi ni katika matumizi yetu ya vitu tulivyonavyo, magari yetu, simu zetu. Labda sisi wavumbuzi sana, ningekuwa naongea na kundi la vijana ningewaambia jinsi gani ambavyo kila wanaolifanya, kila uvumbuzi unaofanya lazima umwangalie Kristo na jinsi gani ya kufanya. Sasa kwa sababu sisi sio vijana, hatuendi kuvumbua kitu. Kwa hiyo sisi mambo yetu mengi ni ya kimatumizi zaidi. Nataka mambo yafuatayo yawe kama tafakari yako kipindi hiki cha siku 21. Je, unaposhika simu yako, kila utakapokuwa unashika simu yako, nataka ujiulize maswali yafuatayo. Je, ninachokifanya kinanijenga? Je, kinaongeza uchumi hapo kwenye kukujenga? Je, kinakuongezea ujuzi, maarifa au kinakujenga kiroho? Swali la kwanza. Kila utakaposhika simu yako na kuangalia kitu, kama utaingia Facebook, kama utaingia Instagram, kama utapita, kama utamtumia mtu chochote, nataka ujiulize hayo maswali. Je, ninachofanya kinanijenga? Je, kinaniongezea ujuzi, maarifa au hali yangu ya kiroho? Swali la pili, je, ninachokifanya, chochote utakachokuwa unakifanya, kama utakuwa unasoma, kumbuka tumesema yote tunayoyafanya kwa neno au kwa tendo, tuyafanye kwa kumpendeza Mungu, kwa utukufu wa Mungu. Je, unachokifanya, unamtumia mtu message, una forward kitu, kwa sababu sisi tu wataalamu sana wa kuforward. Una forward kitu, umeingia kwenye mtandao, umeingia kwenye nini? Je, unachokifanya kinakusaidia kujenga ufalme wa Mungu? Swali la pili. Je, ninachokifanya kinanisaidia kujenga ufalme wa Mungu? Kwa hiyo cha kwanza ni wewe. Je, kinakusaidia wewe kukua? Mbili, kinakusaidia kujenga ufalme wa Mungu? Lakini jambo la tatu, je, unachokifanya, unachokiangalia, kukisikiliza au kukituma, je, kinampa Mungu utukufu? Sababu ya kwa nini simu nyingi zina password ni kwa sababu kuna vitu havimpi Mungu utukufu na hatutaki watu waone. Ndio maana kuna password. Swali, pakawa na haja ya wazungu mtu akatokea amekufa hapa ghafla ghafla, ajabu ajabu, haeleweki, mtu amekufa kufaje. Kati ya vitu atakavyovichukua ni simu yake na kompyuta yake. Kwa nini? Wanataka waone maisha yako yalikuwa aje. Sasa hivi maisha yetu yako hapa, yaani vitu viwili vinaweza vikaionyesha na kukwambia wewe ni nani chap kwa haraka sana. Yaani ukifungua historia ya mtu ya Google, ile search engine, yani nimekosa haya maneno, sijui tunafanyaje Kiswahili, lakini ukatafuta kitu chochote kwenye mtandao kinaacha historia. Akaja Mawenya, maana Mawenya ndio mtaalamu, akafungua pale, Gani kwa Kiingereza kuweka historia muda gani? Mwaka mzima vitu ambavyo mtu amesearch inaweka memory ya muda gani Google?
Inategemea, maanake anatoa mwezi na mwaka, kwa hiyo anaweka historia ya kila.
Kwa nikitaka kujua maisha yako yakoje, unatafuta nini, unaangalia nini, nikija tu pale nasema tu nipe tu historia. Kwa hiyo nje hawataki kupata shida sana, wanachukua tu historia ya matumizi yako. Je, hivyo vitu tukiviona tutaona utukufu wa Mungu? Kuna utukufu? Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kutupa, kwa kuviruhusu vitu ambavyo viko duniani kwa wakati huu na kuturuhusu sisi kuishi katika kipindi hiki ambacho vitu hivyo viko. Ungeweza kutuondoa kabla, ungeweza kutufanya tukaishi miaka 1000 kabla hivi vitu havijatokea, au miaka 500, au miaka 30 iliyopita, au miaka kabla hatujaviona. Ungeweza kuruhusu tuondoke kabla hatujaviona, lakini uliruhusu tuvione kwa sababu kuna jambo unalo sisi la sisi kufanya katika nyakati hizi. Tunaomba uamshe mioyoni mwetu, na unapoamsha mioyoni mwetu tusaidie yamke katika mioyo ya watoto wetu, mioyo ya ndugu, mioyo ya wafanyakazi wenzetu. Tusaidie Bwana kutumia vitu vyote ambavyo vinawekwa katika dunia hii kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wewe ambao uliweza kubadilisha mambo yakatii amri za wanadamu, tunaomba utusaidie basi mambo hayo yatutii sisi na sisi tuweze kuyatumia kwa ajili ya faida ya ufalme wa mbinguni. Tusaidie tuhubiri, tusaidie tuwafikie watu wengine, tusaidie sisi wenyewe kukua kiroho, tusaidie sisi kukua kiuchumi kutokana na nyenzo ulizotupatia katika kipindi chetu. Vitu hivi vingi ulivyotupa utatudai mbinguni. Tunaomba tusaidie tunaposimama siku ile, tusisimame kwa aibu, lakini tuseme ulitupa, na sisi kama wafanyakazi wenye hekima tumekurudishia faida yetu ni hii hapa. Tunaomba utusaidie Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunaomba na kushukuru.